Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na durus za kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhari al-Maknun li Sheikh Ahmad ad-Damanhuri rahimahullah, na tukiwa bado tuko katika ukurasa wa 43 katika vipengele vya mwisho kabisa katika kuelezea hoja mbalimbali kuhusiana na ukweli na uongo, na tukaona wanazuoni walivyotoa maoni yao kila mmoja katika kuelezea kwa aina yake. Na leo tumefikia katika kuonesha mwanazuoni Al-Jahidh akielezea katika kuonesha ule habari inapokuwa ipo kati kwa kati, haisifiki kuwa ni ya uongo au ni ya kweli. Yeye alistadili na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani inayosema aftara ala Allahi kadhiban am bihi jinna, akatolea hoja jinna neno hilo ya kwamba je, hivi huyo Muhammad amemsemea Mwenyezi Mungu uongo au yeye ni mwenda wazimu? Haya ni maneno ya washirikina lamma takallamu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, pindi walipokuwa wakielezea kuhusu habari za mtume, kuhusu utume wake na kufunuliwa kwake wahi Qur'an na ujumbe. Kwa hiyo walikuwa wakiulizana ya kwamba je, hivi anamzulia Mwenyezi Mungu uongo au kapatwa tu na wenda wazimu? Kwa sababu ukisoma tarehe ya Uislamu hawakumzoea Muhammadi kusema uongo, wamemzoea Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kusema ukweli. Sasa jambo hili likawa linawashughulisha, kama vile kule Qur'ani ilivyopokelewa, amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kwa hiyo waligawanyika washirikina makundi, wapo waliomwamini kwa kuwa wamekuwa na hawajapatapo kumjaribu uongo hata siku moja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli, na wengine wakawa wanachanganyikiwa kumwita muongo, wanashindwa, ikabidi wampe sifa ya uenda wazimu, kwa sababu wakisema uongo litakuwa ni jambo gumu, kwa sababu wao hawajapatapo kumuona, kumjaribu Muhammad kwamba ni muongo, na walikuwa wakimwita as-sadiqul amin, kama vile aya unavyoona, aftara ala Allahi kadhiba, hivi inaweza kuwa Muhammad kamzushia Mungu uongo kwa haya madai anayoyatoa ya kuhusiana na kushukiwa na Jibrilu na kupewa maelekezo ya aya za Qur'an? Ambihi jinna, au amepatwa na majini yamemvaa ya ukichaa. Sasa mwanachuoni Jahidh Wastadalla bilwasita, akastadili kwa kupitia hali ile, kuna habari inayokuja inakuwa ipo kati kwa kati, haipo katika ukweli wala uongo. Wastadalla bilwasita Aljahidh, Aljahidh akastadili katika hali ya ukati kwa kati, biqaulihi taala, kwa kauli yake hiyo Allah aliposema aftara ala Allahi kadhiban am bihi jinna. Hoja akaiweka katika jinna. Kwa sababu, kwa nini amestadili hivyo? Anasema walakinna sidqa la yuqabiluhu junun, ukweli huwa haukabiliani na wenda wazimu. As-sidqu, ukweli, yuqabiluhu al-kadhib, unakabiliana na uongo. Kinyume cha uongo ni ukweli, kinyume cha ukweli ni uongo. Sasa wewe unakabiliana na kitu gani? Sasa yeye alipotizama neno hili jinna ambayo junun, akasema hadha shay'un wasita, hichi ni kitu kimekaa kati kwa kati. Yani walichanganyikiwa wampe Muhammad sifa gani? Kwa sababu ya nini? Kwa neno li jinna. Lianna almajnun la yusamma sadiqan wala yusamma kadhiba, kwa sababu mwehu kama mwehu huwa haitwi ni mkweli wala haitwi ni muongo. Kwa wenyewe aliposema aftara ala Allahi kadhiba am bihi jinna, wenyewe walikuwa wakithibitisha kwamba Muhammad taarifa zake anazozitoa hizo habari zimekaa baina ya kati kwa kati, inaweza kuwa ni ukweli ama ikawa ni uongo, kwa neno hilo aljinna lililotumika hapo. Hii ndio kauli ya Jahidh. Kwa nini akasema lianna al-ikhbara, kwa sababu ile utoaji habari wa aya ilivyokuja habaria hala aljinna, katika kuelezea hali ya majinuni, ghairi alkadhibi, si uongo, si katika maswala ya kuhusiana na uongo. Aljinna kama tulivyosema haisifiki katika uongo wala katika ukweli. Liannahu, kwa vile kasimuhu, imekuwa ni katika vigawanyiko vyake, ni katika vigawanyiko, wa ghairi sidqi, na si ukweli. Kwa hiyo utakuta jinna haisimami katika uongo na wala haisimami katika ukweli. Liannahum, kwa kuwa wao, ya'taqiduna, wanaamini, adama sidiqihi, ya Muhammadi kuto kumwamini ukweli wake. Kwa hiyo neno jinna kwa wao, kwa madai ya washirikina, walibakia baina baina, kwamba kumwita mwehu wanashindwa na kumwamini Muhammad ni mkweli hawaamini, wakabaki kati kwa kati. Kwa hiyo Sheikh akasema fathabatatil wasita, hapa imethibiti ule ukati kwa kati. Kwa hiyo kuna habari inaweza ikatoka ikawa imesimamia kati kwa kati, lakini wakajibiwa, Jahidh akajibiwa, warudda, kukafanyiwa rad maelezo yake, bi anna almaana, kwa maana kwamba ile maana aya iliposema am lam yaftari, si, yani kwa maana kwamba au hakuzua, ile aya inasema aftara ala Allahi kadhiba am bihi jinna. Kwa ndo hao wanamjibu Jahidh, anasema kwamba warudda bimaana am lam yaftari, tafsiri yake ni kwa maana kwamba hao hakuzua, kwa maana akasema ukweli. Wenyewe akasema kinyume cha kutokuzua ni kusema ukweli. Hawa fa'ubira, wakatolea maelezo an adami liftirai biljinna, Kwamba Muhammad hakuzua kupitia neno hili jinna. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo Muhammad atakuwa ni mkweli min jihati, kupitia upande anna almajnuna, kwamba mwehu la iftiraa lahu, hakuna kwake kuzua. Kwa hiyo mtu asiozua akisema anasema jambo la kweli. Wakaendelea wakasema lianna aliftiraa alkadhib, kwani kuzusha uongo an amdi, hutokana na umakusudi. Kwa hizi zilikuwa ni habari zao za walikuwa wakijibu. Sasa hizi zilikuwa tu ni hoja mbalimbali katika kuelezea masala ya uongo na ukweli. Kwa hiyo wakamalizia akisema fahadha hasru, na hili limefungiwa lilkhabari alkadhib, katika habari ya kuhusiana uongo, bizamihim, kwa madai yao washirikina, fi nau'ihi, katika aina yake, ai alkadhib, ya uongo, na amdi, utokanao na makusudi. Kwa Muhammad pale hakukusudia kusema uongo, ina maana ni kweli kwa Muhammad. Kwa hiyo kwa ufupi hizo zilikuwa ni la Jahidh. Insha Allah tutaendelea kipengele kingine katika somo letu biidhnillah tabaraka wa taala.